Tuzungumze football mara baada ya mchezo wa Young Africans dhidi ya Wanalunya Simba kutamatika pale visiwani Zanzibar, kwa mnyama Simba kuondoka na kikombe bana cha Muungano Cup kwa ushindi wa goli moja, goli ambalo limetiwa kimiani na Selemani Mwalimu Gomezi. Mechi ilikuwa tafu kweli kweli, 90 zimetamatika, 120 zikaenda kuamua nani kuwa bingwa wa kombe la Muungano. Mimi naitwa Rama KG, niko hapa na mbuku wa soka Hamis Kabo. Uko vizuri?
Nipo vizuri Rama KG.
Kwema? Kwema?
Kwema kaka, mambo yaendaje?
Mbona kama leo moto haupo kaka?
Moto upo?
Mzuka kama umekata hivi.
Ah, mzuka upo kama kawaida, mzuka upo kama kawaida kwa sababu mi ni mtu wa soka ya, na napenda vitu vizuri
Tumwage maji
kama kawaida. Mi nimefurahi, wewe hujafurahi?
bwana. Lakini comment zilikuwa ni nyingi sana zikizungumzia tathmini ya mchezo haukuwa bora hapa awali.
Haijalishi kwenye fainali mchezo unaweza ukawa bora kiasi gani, haijalishi unachezaji, yani haijalishi wachezaji wameperform kiasi gani, ili mradi wewe unajua daraja la Chama, ili mradi wewe unajua daraja la Enos Loemba, ili mradi wewe unajua daraja la Pacome Zouzoua, unajua daraja la Allan Okello. Kilichokuwa kinapiganiwa pale ni ushindi na kuchukua kombe, kitu ambacho kwa dakika 118 Simba wamekifanya ipasavyo. Simula vizuri eh? Kwa hiyo ukisema kwamba hawajacheza vizuri, wamecheza vibaya, lakini wamechukua kombe. Saizi huko wana enjoy, wanapiga oni pipi haijalishi.
Watu wa Simba na kama tukisema sasa tunampongeza Simba kwa hiki ambacho amekifanya leo hii, itoshe kutumia neno la namna gani? Tunazungumza vipi tukisema tuipongeze Simba kwa wakati huu?
Kipigo kwa Yanga kilikuwa kinakuja, yaani ni pongezi ya kipekee ambayo unaweza ukawapa Simba Sports Club.
Kipigo wa Yanga ni swala la muda.
Kilikuwa kinakuja, lilikuwa ni swala la muda, kwa sababu kilianza kutokea tangia mechi ya kwanza pale Zanzibar. Isingekuwa Kasimu Mpanga, nafikiri leo kilikuwa kinahesabika kipigo cha pili kwa Young Africans, kwa sababu mimi bado siamini kama Young Africans wana ubora wa kuzifunga timu bora. Simula vizuri, inaweza ikatokea Young Africans wanashinda, wanazifunga timu zingine na kadhalika, lakini wakikutana na timu bora hii Yanga mimi ninavyoiona bado ni ya kawaida mno, ni ya kawaida mno, ambayo kiuhalisia kwangu mimi nishasema ya kwamba kuna muda wachezaji wanachaji hivi sasa ili kupata huo ubora, at least kupambana, kwa sababu ni timu kubwa.
Young Africans.
Ndio unaona wakina Allan Okello, wakina Prince Dube wanajaribu kujitutumua na wao ili kuhakikisha kwamba timu inarudi kwenye ubora. Lakini ukiangalia Young Africans hii ilikuwa inahitajika tu Simba wa make statement kudefine ile kauli yetu ya kwamba Young Africans msimu huu wameshuka kiwango. Simula vizuri. Sasa wanadefine vipi Simba? Ilikuwa ni kuwapa kipigo, kuchukua taji kama hili, wanaenda Jumapili wanawapa kipigo. Mwisho wa siku ile definition ya sisi wachambuzi kutukanwa sijui na mashabiki na nini, ukweli unafunuka ya kwamba Young Africans ubora wao umeshuka, na ndio maana wakikutana na timu bora wana struggle. Na mpaka mimi nashangaa Azam FC, mimi nilishangaa walishindwaje kuifunga Young Africans. Ndio maana nasema Azam FC ni timu ambayo ina mentality ya timu ndogo. Fikiria mimi leo tunasema leo hii Simba hawakucheza vizuri. Kwa kama Simba hawakucheza vizuri, Yanga wameshindwa kuwafunga. Lakini Simba walipokuwa hawachezi vizuri, kipindi Yanga ni bora, Yanga walikuwa wanawafunga magoli mengi. Uongo kweli?
Sahihi.
Yanga wamewafunga mara sita. Sasa fikiria Simba hawakucheza vizuri, sio maana yake?
Ndio.
Lakini Simba wamewafunga Yanga. Yanga wameshindwa kutumia hilo gap la Simba kucheza vizuri. Kwa hiyo mwisho wa siku Simba ambayo haikucheza vizuri imewafunga Young Africans. Maana yake Young Africans bado katika ubora ni timu ya kawaida mno. Kama Simba wamecheza na ubovu ule bado wamewafunga Young Africans. Sijui umeelewa vizuri.
Nakupata.
Kwa kwangu mimi nafikiri hakuna kingine ambacho tunaweza tukakidefine zaidi ya Simba kunandii kutuvalisha nguo wachambuzi kuonyesha ubora wa Young Africans ulivyo. Simula vizuri. Mimi leo Young Africans wangewafunga labda Simba magoli matatu, magoli 2-0. Simula vizuri.
Ndio.
Wangeutawala mchezo, swags na nini, ningesema yes, Young Africans wametu prove wrong.
Lakini kitendo cha Young Africans kupoteza mbele ya Simba Sports Club, na tena hii ingekuwa ya mara ya pili mfululizo, obvious kwangu mimi Young Africans wameshuka na walideserve kupoteza mchezo wa leo, na Simba Sports Club kwa aina ya wachezaji waliokuwa nao, quality ya mchezaji mmoja mmoja, kiukweli kama wangefungwa na Young Africans tena kwa mara ya saba, ningesema wana matatizo makubwa sana. Kwa hiyo hii statement walioitoa leo, na ili kuendelea kutuvisha nguo wachambuzi, wanapaswa waiendeleze tena Meja General Isamuhyo.
Kwa watu ambao hawana jicho la tatu kwenye masuala ya kiuchambuzi zaidi, wengi wanaona kama ni mechi ilikuwa haieleweki. Tuwafafanulie sasa kimbinu, Steve Barker alifaulu wapi na Pedro Goncalves alifeli wapi?
Nafikiri second half kuanzia dakika ya 70 80 kwenda mbele, kuanzia dakika tuseme ya 70, sabu ya Neo Maema na Enos Loemba ilichelewa sana kwa Simba Sports Club. Mimi ukiniuliza, baada ya kuingia Neo Maema, baada ya kuingia Enos Loemba, kidogo pale katikati Simba ni kama vile palikuwa pamepakwa grease, pakaanza kuwa laini, ukaanza kuona sa forward passes zinaenda, lakini progression pia ya mashambulizi ikawa inaonekana.
Fluidity inaonekana.
Chama sasa ukamuona anaanza kushine kwa sababu ana watu ambao walikuwa wanakichezesha kile kiungo, sio vizuri. Lakini kabla ya hapo alikuwa anacheza Yusuf Kagoma, alikuwa anacheza na Alassane Kante. Hii ni combination ambayo hata ukiniamsha usingizini, wewe Hamisi amka, nitakwambia hiyo combination ni mbovu.
Kabwe na Kagoma.
Sio vizuri. Yani na ndiko maana Alassane Kante na Kagoma. Nikiwa usingizini, wewe Hamisi amka, na hiyo combination ni mbovu. Sio vizuri.
Hawezi kuikubali.
Siwezi kuikubali kiukweli kwa sababu haiipi uhai Simba kwenye kutengeneza mashambulizi. Sio vizuri eh?
Ndio.
Mara nyingi wote hao wanapiga pasi nyingi mkaa, hawapigi forward passes. Lakini ukiwa na Neo Maema, ukiwa na Enos Luemba, wanakupa ufundi, wanakupa pasi nzuri. Cha msingi wawekee mkabaji tu, alafu mwache Chama afanye zile shughuli zake. Ndipo hapo matatizo yalipoanza kwa Young Africans. Ukaanza kuona sasa Simba wanaanza sasa at least kufika kwenye goli la Yanga, na ndipo ambapo wakapata hata nafasi ya kwenda kupata ile penalti ambayo walifanya nini, walioipata, kwa sababu walikuwa hawashambulii mara kwa mara, lakini walipoingia Enos Luemba na Neo Maema, angalau ukaanza kuona sasa mashambulizi yanatembea. Na kibaya zaidi, Young Africans wana kikosi kaukani kuvae, sio vizuri eh? Kuna baadhi ya wachezaji wakitoka tu Young Africans, huoni Young Africans wakiperform, yani huoni Young Africans wakiperform.
Flow inapotea.
Huu ni ukweli ambao unaweza ukawaambia mashabiki wa Yanga, kwa sababu tu wanapata matokeo, walikuwa wanapata matokeo hapo katikati, wanaweza wakaona kama vile huwapendi, lakini ni ukweli ambao hata wao wakikaa wanasema da, kweli. Wewe fikiria anatoka nje Allan Okello, anaingia Edmund John. Umeona hiyo quality, umeona balaa lake hilo.
Mpishano mkubwa.
Lakini fikiria kwa Simba anaweza akatoka Elie Mpanzu Kibisawala akaingia Enos Loemba.
Sahihi.
Wakati wana Morris Abrahamu nje, eti Simba wanamuingiza Bajabiri. Umeona balaa?
Na ulimkataa.
Sasa Bajabiri wakati mimi kwangu mimi naona bado ni mzito, umeona? Hawezi kukupa kitu bora kama anachokupa Morris Abraham. Lakini bado Yanga ufikiria anaingia Bajabiri ambaye unaona bado hajawa na ile form nzuri, lakini bado wameshindwa kuwauliza maswali magumu Simba. Kuna muda ulikuwa ukimwangalia mwalimu Pedro Gonçalves bench, anamtoa Pacome, anaingia nani? Kichwa kinamuuma.
Mtihani.
Sio vizuri. Wakati huo Pacome kwenye mechi ya leo alikuwa anarukaruka tu.
Hakuwa na kiwango bora chochote.
Hakuna chochote ambacho mimi nilikiona kwa Pacome Zouzoua. Kiukweli. Sio vizuri.
Sahihi.
Pacome mimi namfahamu vizuri. Nafahamu daraja lake, lakini kwenye mechi ya leo, hata mechi ya Azam hakuwa na performance ile. Mechi ya Azam ni Prince Dube, Allan Okello na Mudathir Yahya na Duke Abuya.
Dafi.
Hao watu wanne hao. Ile mechi waliicheza ipasavyo. Lakini leo Duke Abuya ameanzia benchi, kaanza Mudathir Yahya, na yeye alikuwa anaingia toka nyingi, kuna muda anakupa moments nzuri, kuna muda anakupa moments mbaya. Sio vizuri. Max Nzengeli ndo kabisa, kuna muda akawa haonekani kwenye mchezo, sehemu ya kuprogress mashambulizi, kuna muda anarudisha mpira nyuma. Umeona balaa hapo?
Sahihi.
Lakini pia Allan Okello kuna muda alikuwa anakupa hizo pasi nzuri, kuna muda akupi pasi nzuri, kuna muda anaonekana, kuna muda haonekani. Prince Dube ndo kabisa sijui kama hata alikuwa uwanjani. Leo Rushine De Reuck pamoja na Ismail Toure walimficha kwa kiasi kikubwa sana.
Ismail.
Simula vizuri.
Ndio.
Kwa kwangu mimi ukitathmini mechi kwa ujumla, Kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika kama ya 80, at least Young Africans walikuwa wanajaribu kuprogress mashambulizi, lakini bado hawakuwa hatari. Simba nao walijaribu kutengeneza mashambulizi, bado na wenyewe walikuwa sio hatari, kwa sababu walivyoanza walianza na game plan nyingine, lakini walimaliza na game plan nyingine, lakini katikati pia ya mchezo ilibidi wabadilishe game plan.
Nyingine.
Kwa nini? Kwa sababu Anicet Oura ambaye amekuwa na form nzuri, amekuwa bora kwenye kutengeneza mashambulizi ya Simba, kwenye kusumbua mabeki, si mla vizuri, alipata hamstring.
Ndio.
Umeona eh? Aliumia nyama za paja. Kwa hiyo akamfanyia sabu, ikabidi Elie Mpanzu Kibisawala akatoka kwenye eneo la kucheza kama false number 9 akaja kucheza kama winga, wakamuingiza Suleiman Mwalimu. Sote tunafahamu ubora wa Suleiman Mwalimu. Kuna muda anakupa moments nzuri, kuna muda anakupa moments mbaya. Kwa hiyo hakukuwa na kashikashi yoyote ambayo aliweza kuwaumiza tuseme, au aliweza kuuliza maswali magumu Ibrahim Bacca na Bakari Nondo Mwamnyeto. Lakini sabu ya Enos Loemba na Neo Maema, honestly speaking, ilikuwa ni mwiba mkali kwa Young Africans, hasa kuanzia dakika ya 70 kwenda mpaka dakika 120 waliweza kuutuliza kabisa mchezo.
Ilikuwa tatizo hili. Kabwe, ubora wa Clatous Chota Chama unafahamika. Mwalimu aliwatoa wote wakiwa ni vijana, Chama pamoja na umri wake, lakini bado aliendelea kusalia katika mchezo, na maana yake tukaiona hii ndiye amesababisha penati ambayo imekwenda kuwapa Simba ubingwa. Tuzungumzie momenti ya Chama kuchukua mpira na kumpelekea Suleiman Mwalimu Gomez. Hii inatoa tafsiri gani kwa kijana wa Kitanzania, lakini pia ambaye alikuwa anazungumzwa negative na watu wengi kuhitaji apachike ama uweke mpira kimiani? Leo hii amewapa kombe Suleiman Mwalimu Gomez.
Kwanza tukianza na Chama, Chama daraja lake ni kubwa sana kuliko nafikiri mchezaji yoyote hapa Tanzania hivi sasa, sio vizuri. Na ndio maana Chama ulikuwa unaona wanakuja wachezaji wengi sana wanafananishwa naye. Kila mtu akija lazima upimwe ubora wa Chama kwanza.
Ndio uje kwako.
Sio vizuri eh? Wote unaona wachezaji humu ndani wote, Pacome, sijui Aziz Ki, wote ni Chama kwanza.
Hata Pacome wataje tu kabla. Aziz Ki wote hao.
Chama kwa Chama ni darasa. Chama ni darasa ambalo linabeba taswira ya mpira wa Tanzania kutokana na akili yake na uwezo mkubwa ambao alishawahi kuonyesha na anaendelea kuonyesha. Na ndio maana nasisitizaga kila siku, kama kuna kosa ambalo aliwahi kulifanya Chama ni kuhama Simba kwenda Yanga.
Chama
Kama kuna kosa aliwahi kulifanya ni kutoka Simba kwenda Yanga, lilikuwa ni kosa kubwa sana, kwa sababu kuna muda upaswi kufanya maamuzi ambayo yanaweza yakagharimu maisha yako.
ilikuwa ni negative move kabisa. Pesa.
Vyovyote ambavyo ilivyo, kuna muda usiangalie pesa tu, angalia thamani yako. Yaani Chama alikuwa anaenda kujimaliza, na ndio maana movement ikawa kwenda Singida. Unafikiria angetoka Singida angeenda wapi? Ina maana angeenda chini zaidi, lakini baadaye kurudi kwake Simba kumempa thamani.
Maji yasonge.
Mechi ya mafunzo anatoa assist 2, mechi ya leo anasababisha penati, Simba wanapata goli kupitia Suleiman Mwalimu, wanachukua kombe la Muungano. Na hili kombe la Muungano hamna mtu ambaye anaweza akasema ni kombe la nini la kuungaunga, kwa sababu userious walianza kuuonyesha wenyewe kuanzia nusu finali baada ya kuweka full mkoko.
Ilianza.
Yani mimi
Mbona anacheka kabla?
wangeendelea kuweka vikosi vyao vile vya kuungaunga, ningesema kombe kweli hili
Hapo serious
lakini baada ya kuweka full mkoko kuanzia mechi za nusu finali, nikasema hili wako serious nalo, hakuna kujitetea kwamba ni kombe la kuku hili. Ili baba wamepigwa kweli kweli, ili wamepigwa, ili wakubali wakatae, wamekula za kichwa.
Amekula za kichwa, amekula za kichwa.
Si vizuri.